Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa Dr. Toba Nguvila, mwakilishi wa wakfu wa DP World. Naomba tuweke sawa pale kwamba huu ni wakfu wa DP World. DP World ni mwamvuli mkubwa sana, lakini huu wakfu wenyewe una makao makuu kule Dubai, ambao wanakwenda kufanya hizi shughuli za kibinadamu na kimsaada kwenye nchi ambazo DP World inafanya kazi na serikali za hizo nchi. Sasa kwa sababu DP World Dar es Salaam inafanya kazi pamoja na Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa mkataba wa uendeshaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam, basi hawa wakfu wa DP World wanakwenda kutoa huduma za kibinadamu. Atazitaja mwakilishi kutoka DP World ambazo zinahusiana na mambo ya elimu, afya, huduma nyingine za kibinadamu. Lakini pamoja kwenye miezi kama hii wa Ramadhani wanakwenda nchi na nchi na nchi kutoa.
Useme yote mwenyewe kwa sababu DP World huyu hajui Kiswahili.
Nitakuwa namtafsiria
Hawa wananchi hawa wote hawajui Kiingereza.
Mheshimiwa, ni kwa ruksa yako, tulikuwa tumejipanga kwamba anaposoma ile speech yake mimi nitamtafsiria, sababu kwa ajili ya muonekano lazima kidogo aonekane kule.
Haya. Sawa basi.
Lakini naomba basi kifupi nitaje boksi hili lina vyakula kadhaa ambavyo uzito wake una takriban kati ya kilo 60 mpaka 70. Ndani mle kuna mifuko ya mfuko wa sukari, mchele, unga wa ngano, unga wa dengu, lakini mafuta ya kula, alafu tende, alafu na zile nyanya za kopo. Vyote kwa pamoja vina kati ya 180,000 mpaka 200,000 tuseme kila box. Na kwa Tanzania bara watagawa maboksi 1000. Pia watakwenda kule Zanzibar, Tanzania visiwani kuna maboksi takriban 700 kule watagawa. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam watagawa maboksi 1000 kwa mkoa wa Dar es Salaam tu. Kwa hivyo tulivyoongea na utawala wa mkoa wenye wilaya 5, kila wilaya itakuwa na maboksi 200 kwa sababu tuna wilaya 5 za Dar es Salaam. Kwa kushirikiana na taasisi ya Taoma watakuwa wameshawapanga hawa wahitaji kwa ajili ya kupokea kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa pamoja na ofisi za tawala za wilaya hizi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naomba niishi hapo. Atakapokuwa anatoa speech yake huyu au hotuba yake huyu mwakilishi wa wakfu wa DP World, nitakuwa na tafsiri atakachosema. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Honorable Alberto Chalamila, the Regional Commissioner, Dar es Salaam, Honorable Mr. Toba, the Regional Administrative Secretary, Honorable District Commissioners represent, heads of NGO and charity organizations, dear representatives of the beneficiaries present, ladies and gentlemen, good morning, habari za asubuhi.
Ametoa usalimio la kwanza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila, wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali, lakini pamoja na viongozi wa Taoma, Raoma Foundation kwa ajili ya kutoa huduma hii. Habari za asubuhi, asante sana. Let me hold for you.
You see?
Hold for you.
Okay. Honorable Regional Commissioner, I wish to sincerely give thanks to our God Almighty for pleasing all of us to be here this morning and to make this event possible so that we can share a love to each other.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha shughuli hii kufanyika leo hii ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya kuonyesha upendo na wananchi wawakilishi wa Tanzania.
I also wish to thank you, Honorable Regional Commissioner, and your team for accepting our request, which we brought within a very short notice, but you were able to reschedule your tight program to accommodate us.
Napenda pia kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali mwaliko huu wa kutoa hii huduma, kwa sababu tumekufikishia maombi haya ndani ya muda mfupi sana, lakini umeweza kubadilisha ratiba yako ili uweze kutupokea. Tunakushukuru sana pamoja na timu yako ya utawala wa mkoa.
Likewise, I thank all partners involved, such as the local charity organization, who also within a very short notice agreed to come forward and share with us important guidance and cooperation that we managed to organize this lovely event.
Napenda pia kuwashukuru wadau wote tulioshirikiana nao kwenye kuandaa hafla hii. Kwa muda mfupi sana mmeweza kuitikia, ikiwemo vile hawa Raoma ambao wameweza kuorganize jambo hili kwa muda mfupi sana. Asante sana.
Honorable Regional Commissioner, I wish to briefly explain that DP World Foundation is a philanthropic arm of a DP World, which is a leading enabler of global trade and end-to-end logistics supply chain. DP World Foundation focuses on supporting communities in the areas where DP World operates by providing education, healthcare, and other social initiatives to empower individuals and promote sustainable development.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuitambulisha hii wakfu wa DP World ni moja ya kampuni au shirika lililo chini ya mwamvuli wa DP World ambao wao wamejikita kwenye kutoa huduma za kibinadamu kama elimu, afya, maendeleo ya jamii, wanawake na watoto kwenye nchi ambazo DP World inafanya kazi.
Honorable Regional Commissioner, DP World Foundation aims to make positive impact on the communities it serves by investing in education, skills development, healthcare, and other social programs. Through its initiatives, DP World Foundation works to improve the quality of life of individuals and contribute to the long-term well-being of communities around the world. This is also confirming with the corporate social responsibility of investors to host countries.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DP World au wakfu wa DP World unajishughulisha au umejikita kwenye shughuli alizosema awali za kuendeleza elimu, afya, lakini na huduma za kijamii kwenye zile nchi ambazo serikali nayo inafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kushirikiana nao wanaweza kutoa mchango wao kwa ajili ya maisha bora ya wananchi wa nchi zao.
Honorable Regional Commissioner, it's a tradition of DP World Foundation to do this kind of initiatives during the holy month of Ramadan to enable everyone, irrespective of his or her religion, to share this act of compassion and love.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni utamaduni wa wakfu wa DP World kufanya matendo haya ya huruma na upendo bila kujali jinsia wala dini za wahusika, hasa katika wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo wengine wanafanya. Kwa hiyo na wao wamekuwa pia wameona ni vyema wafike kwa ajili ya kufanya jambo hili linaloonyesha upendo na wananchi ambako DP World inafanya kazi.
In this respect, Honorable Regional Commissioner, we humbly request your acceptance to give these food baskets, which contains food stuff which have also been locally purchased, so as to also post local suppliers and distribute to these beneficiaries. The beneficiaries have been reached through local charity organization to fulfill our goal of reaching out the needy.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hivyo kwa heshima hii na taadhima, tunakuomba ushiriki kwenye kugawa rasmi vyakula hivi ambavyo pia vimenunuliwa kutoka kwenye soko la ndani, ikiwa pia ni juhudi ya kuwaunganisha au wa kuunga mkono juhudi za wafanyabiashara wa ndani Kwa hiyo vitu hivi vyote vimenunuliwa kwenye masoko ya ndani, hakuna walichokuja nacho kutoka nje, wamevinunua hapa ili kusaidia pia kuwaunga mkono au kuwaungisha wafanyabiashara wa ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa, tutakuomba ushiriki kugawa chakula hiki kama mojawapo ya wajibu wa taasisi za kimataifa zinazofanya kazi kwenye nchi mbalimbali ya kuchangia maendeleo ya wananchi kama ambavyo wanafanya hawa.
Whom your very responsible government strive to support in making sure that no one is left behind the social development programs. Therefore, Honorable Regional Commissioner and your very cooperative team, on behalf of DP World, I thank you for your attention and your support. And thank you so much.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda pia kuzishukuru taasisi za kijamii ambazo zimeshirikiana vyema nasi, lakini pia na kuahidi kuendelea kushirikiana nanyi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kushukuru sana kwa kunisikiliza na asanteni sana.
Nitumie nafasi hii kukushukuru sana Katibu Tawala wa Mkoa, lakini washukuru sana DP World, ndugu yangu Hamza, kwa maneno mazuri ambayo ameyazungumza hapa. Ndugu zangu Waislamu, sio tu Waislamu, tunasema Waislamu safi. Mara nyingi huwa sio mtu anayekubali sana kuja kuwa mgeni rasmi wakati wa utoaji wa misaada, kwa sababu huwa naogopa taasisi kutumia wahitaji kujitangaza na mwisho kutoa misaada isiyokuwa na tija, tu kwa sababu ni mlemavu, tu kwa sababu ni muhitaji, basi nitafika hapa nitatoa msaada na makamera mengi, watu tumetoa misaada, lakini kumbe wakati fulani inakuwa ni misaada isiyo tija. Nimemuuliza hapa ndugu yangu Hamza kwamba hiki ni kitu gani tunachotaka kwenda kutoa kwa wahitaji. Ni kweli niliambiwa watatoa msaada, lakini ni kitu gani hasa? Nimeambiwa kuna vitu mbalimbali kama ambavyo na nyinyi mmeambiwa. Kwa hiyo tuamini kwamba wenzetu hawa wameamua sadaka yao iende kwa wahitaji. Jambo kubwa tu kwa mwenzangu ambaye unajua Kiswahili vizuri, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi very sensitive, ni mwezi ambao watu kweli wapo kwenye ibada. Sio mwezi ambao unapaswa kuwa na maigizo wala sanaa hata kidogo. Mwezi ambao watu wapo kwenye ibada. Kwa na sisi tunaamini kwamba DP World Foundation imeamua kutoa sadaka hii ikiwa sio sehemu ya CSR. Imeamua kutoa sadaka katika fungu lake, kama ambavyo wakati tutakapofika wa CSR itaendelea kutoa kadiri ambavyo mmepanga kwa mujibu wa taratibu zenu. Ni mwezi ambao Waislamu wapo kwenye maombi yao, lakini mwezi ambao wanaliombea taifa na kuombea pia viongozi wao na kuombea pia amani ya familia mbalimbali katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo msaada huu unapotolewa kwa wahitaji, naomba iwe ishara kwamba hawa wanaopewa sio tu wanapewa kwa sababu ni wahitaji, wanapewa kwa sababu wamesimama imara katika kuliombea taifa, lakini katika kuombea amani na utulivu wa familia zao. Familia zao zitakapokuwa na utulivu mkubwa, maana yake hatuwezi kupata mtoto kibaka kutoka kwenye familia ya Muislamu safi. Hatuwezi kupata dada anayekwenda kwenye madangulo kutoka kwenye familia ya Muislamu safi. Hatuwezi kupata watu waliochomana visu kwenye mabaa kwa sababu ni mtoto wa Muislamu safi.
Malezi ya kifamilia ndio msingi mkubwa wa maadili katika taifa. Kwa hiyo hiki ambacho DP World Foundation mmekuja kukifanya hapa, tumeambiwa ndugu zangu kwamba box moja linacheza kama shilingi 150,000 mpaka 200,000. Kwa maboksi 1000 kwa milioni, kwa 200,000 ni kama milioni 200. Kwa shilingi 100, 150,000 ni kama milioni 150. Nimeambiwa pia kwamba maboksi haya yatakwenda 200 200 katika kila wilaya. Sasa katika wilaya huko hapa, tumie nafasi hii wakuu wa wilaya wote wakashiriki kupokea hii zawadi ya wahitaji 200 200 kwenye wilaya zao, na wawakabidhi watu ambao wanaonekana kwa macho yao. Hata mimi leo wangekuja wote 200 hapa Ilala, maana yake ningepokea 200, halafu ningemkabidhi ndugu yangu Mpogolo, mkuu wa wilaya wa Ilala, naye awakabidhi sasa watu wake 200 katika wilaya ya Ilala. Kwa tunaamini kwamba hii 150 ambayo imebaki, ambayo hapa haipo, maana yake mkuu wa wilaya ashiriki kuwagawia hao watu 150 ambao wamebaki, na hao 50 kama ishara ya ufunguzi, lakini kwenye wilaya zingine zote washiriki pia. Mwisho, DP World Foundation ni matokeo ya uwekezaji ule ambao tulipiga makelele sana kwamba bandari yetu, bandari yetu, bandari yetu. Lakini miezi michache ijayo, mimi kama mkuu wa mkoa nitatoa taarifa ya mwenendo wa kiuwekezaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na tija yake kwa watumishi, na tija kwa wafanyabiashara, na tija kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Nitafanya hivyo ili msione kimya, ili muone mwendelezo wa kile ama ile adhima ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuwe na wawekezaji wanaoweza kuongeza tija na nguvu ya bandari. Sasa mtoto wa wale anaitwa DP World Foundation, ambaye leo pia tupo nao hapa katika kuhakikisha kwamba tunatoa hii misaada kidogo ili iweze kutusaidia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sema haya ndugu zangu Waislamu, naomba tena nirudie kwa mara ya mwisho kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuiheshimisha imani ya Kiislamu. Na kama tuna wajibu mkubwa wa kuiheshimisha imani ya Kiislamu, tuna wajibu mkubwa sana wa kuheshimu viongozi wa Kiislamu, lakini tuna wajibu mkubwa sana wa kujenga mshikamano kati yetu viongozi, lakini kujenga mshikamano wa sisi waamini wa dini ya Kiislamu. Mafundisho yote ambayo mmeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujitakasa kwenu mliko kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaamini itakuwa na mchango mkubwa wa kuliadilisha taifa la Tanzania, lakini na kulipeleka mbele taifa la Tanzania likiwa na mshikamano na umoja wa dhati. Nyinyi Waislamu mkiwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wakristo walikuwa kwenye mwezi wa Kwaresma, na ambao tunaamini kabisa Mungu wao ni mmoja, lakini ni kama mito inayopeleka maji baharini. Ni kama mto Msimbazi unaopeleka maji baharini, na ni kama mto Rufiji unaopeleka maji baharini. Bahari ni kama Mungu, lakini ukiingia kwenye mito tunapata Mtume Muhammad, na ukiingia kwenye mto mwingine unampata Yesu Kristo. Wote hawa mwisho wao baba yao ni Mungu, na ndiye Mungu wetu sote kwa pamoja. Takbir. Kwa hiyo baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kupokea na kukabidhi misaada hii kwenu nyote ambao mmefika, ili mkaendelee na ibada na swala zetu katika kujiombea nyie, lakini kuliombea taifa letu la Tanzania. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mbaji, Ambaye tunashukuru kwa msaada huu tuliopewa na World Foundation kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kweli watu wenye uhitaji maalum ambao kweli tunafunga Ramadhani, lakini tunakuwa tuna vitu vya kufuturu, vya pia kupika daku vya usiku na watoto wetu, lakini tunawashukuru World kwa kutupa msaada huu ambao ni mkubwa, ambao tutaweza kumaliza huu mfungo wetu wa Ramadhani, na pia kitakachobaki pia tutapika sikukuu ya sikukuu ya Idi, Idi mosi, Idi pili, ambapo vyote tunashukuru Mungu awabariki kwa kupitia kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Chalamila, ambapo Bwana awabariki sana, Mungu awaongezee hawa foundation yetu World, DP World. Asanteni.
Sawa. Kwa jina naitwa Saidi Jumanne Machaku, ni katibu wa chama cha walemavu. Kwa hiyo natoa shukrani nyingi sana kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika ishu yetu ya leo. Lakini pia niwashukuru sana DP World kwa kutuwezesha. Kwa kweli wamefanya kitu cha maana sana, kwa sababu chakula kilichopatikana ni kingi na haijawahi kutokea kwa taasisi nyingine. Kuna taasisi nyingine ambazo huwa wakati mwingine watu wanaenda kusukumana, yani sadaka mpaka watu wanaumizana. Lakini leo hii tunashukuru tumeweza kuletewa hapa sehemu moja na watu wote wameweza kupata kwa makundi yetu jinsi ilivyo. Hapa tuna watu wenye ulemavu wa viungo, tuna wajane na watu wasioona. Kwa hiyo pia tunamshukuru dada Rahma ambaye ndio alikuwa kiunganishi kama mratibu aliyotutafuta sisi kutukusanya na kutuwezesha kuweza kupata msaada huu wa leo. Kwa hiyo nishukuru sana na viongozi wenzangu hapa wapo na katibu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na viongozi mbalimbali wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba ya wote na wajane na watu wasioona nitoe shukrani na niseme asante sana na Mungu atawasaidia. Asante.